Ni mgogoro ambao umedumu kwa takribani miaka zaidi ya 8 hivi, ambao umetokea hapa kijiji cha Mtunduwalo iliyopo ndani ya kata hii ya Ruanda, ambapo sasa wananchi wa hapa wanadai wanapata hofu kutokana na milipuko ya ulipuaji ambao unaendelea katika uchimbaji wa makaa ya mawe katika migodi hii inayomilikiwa na kampuni ya Tancoal.
Milipuko inayokuja kwa kweli, mkuu wa wilaya, ingekuwa unaishi kijiji hiki ya ajabu sana. Hata si wenyewe tunasema jamani, watoto tokeni ndani, mkae nje, tufe tu sasa, sababu tunaambiwa kwamba tulikula chao.
Nyumba yangu ilikuwa na vyumba 6. Baadaye chumba cha kwanza kikabomolewa kwa ajili ya kreki, nikahamia vyumba vitano vile. Imekuja tena mwaka majuzi chumba kingine tena kimekreki, ni kinataka kuanguka, kimedimia hivi. Kwa hiyo nimehama tena, nimekimbilia sasa chumba cha tatu.
Kuna makaa ya mawe yanawaka pale, hewa zote zinakuja kwetu. Nikikumbuka miaka ya nyuma, wakati mradi unaanza, maji yakipitia pale kuingia kwenye mito mingine midogo midogo, unakuta samaki wamekufa. Je, sisi tukiendelea kunusa makaa ya mawe yale tutakuwa wapi?
Maana Nyerere alitamka neno moja nzuri sana, alisema hivi kwamba watoto wangu hawajasoma, wakisoma wachimbe wenyewe. Leo wanachimba watoto wetu wanatulipua. Je, ni excuse kabisa, ni samani. Kwa nini sisi tunateswa?
Lakini kwenye eneo la kazi tunalolizungumza saa hizi, nilifanya vipimo, pana umbali wa mita, palikuwa na umbali wakati huo mita 315 kutoka kwenye nyumba iliyo karibu kabisa na mgodi. Naomba nirudie, mita 315, na blast hiyo bahati mbaya niseme tu kweli nilifanya mwenyewe. Palikuwa na mita 316, sheria inataka mita 100 ambazo ni kama yadi 90 kuweza kufanya hizo operations. Kwa ajili ya usalama wa watu mita 316 mimi nilijiridhisha.
Lakini na taarifa mkuu wa wilaya hapa alikuja. Na alipokuja hapa mlimweleza mkafikia maafikiano haya, maazimio haya mawili, sawa eh? Aidha, kwa mujibu wa taarifa ambazo mimi nimeziona, aidha Tancoal wasitishe pale kuchimba, hiyo na ya kwanza kwa mujibu wa mimi nilichokipata, au walipe wananchi fidia watoke. Ndio makubaliano nafikiri hayo, si ndio hayo? Na imeshapita kama miaka kadhaa imepita, mitatu minne mitano. Tancoal nakuja na story gani wakati mkuu wa wilaya aliyepita? Kama mimi hapa leo nitoe mwongozo fulani, anayekuja sasa aje aubatilishe mwongozo ule. Mimi natamani tuambaye ambaye kwenye zile zile hoja tuendelee pale pale alipoishia DC aliyepita, kwa sababu yeye aliteuliwa na rais, alikuwa na mamlaka kama ambayo mimi ninayo hapa sasa hivi. Hebu twende kwenye zile tuendelee alipoishia DC. Tancoal, mna taarifa zozote ofisini kwenu kuhusu haya maagizo? Na kama mna taarifa katika hizo option mbili mnachagua ipi? Karibuni.
Kwangu sina dokumenti hapa, labda tutafuatilia, tutakuja nazo ofisini, kwa sababu tu hawakuamka kuja kurudia kwenye site. Hawakuamka tu.
Yote yatakayojiri hapa tutapata kuwaletea hapa, lakini tutapata nafasi ya kusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho na lini pengine haya yote yaliyozungumzwa kwa siku ya leo yatahitimishwa. Kutoka hapa kijiji cha Mtunduwalo, halmashauri ya Mbinga vijijini, mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.